Kwa upande wenu nyinyi Wamasai, mtu akifariki huwa mnazingatia nini hasa wakati wa mazishi, ama ni vitu gani ambavyo huwa mnafanya hasa?
Ni sawa kwa upande wetu sisi Wamasai, kama labda mtu ni mzee, mfano Mheshimiwa Lowassa, kwanza sisi kama mtu hajabatizwa, tunachinja kondoo. Chinja kondoo, watoto wake wote watampaka mafuta ya kondoo. Tunachinja dume ya kuzika. Kwa hiyo ile familia yake inahusika, na kuna sehemu maalum ambao wanatoa mafuta kwa ajili ya kumpaka.
Mafuta yanapakwa marehemu ama huwa yanapakwa sehemu gani?
Mafuta anapakwa marehemu
Huyo ni kama marehemu hajabatizwa.
kama marehemu hajabatizwa. Lakini kama amebatizwa, huwa saa ingine sasa kuna sehemu ambao labda ni kuchinja tu ile dume ya kumzika, ila hatapakwa tena mafuta kwa sababu kuna sehemu ambao kanisa ndio itakuwa inahusika.
Okay. Na hapo huwa mnazingatia rika la marehemu, pengine alikuwa ni stage gani, laigwa nani nani, ama ni rika lolote kinatokea?
Ni rika lolote kwa mtu mwenye watoto, lakini kwa yule ambaye hana watoto hawezi kumzika namna hiyo. Lakini pia kwa mfano Laigwanani huwa akishamaliza kama hajabatizwa akipakwa mafuta anazikwa na Malaigwanani mwenzake. Kwa mfano wanamchukua jeneza wanampeleka mpaka kaburini baada ya kuingizwa kwenye nyumba yake. Baadaye watamtoa, watu watamwaga, ndio hivyo watamchukua watampeleka kaburini. Haruhusiwi mtu mwingine kumshika Laigwanani tofauti na Malaigwanani wenzake kumpeleka kaburini.
Kwa hiyo kama marehemu hayati Lowassa, yeye alikuwa kwenye kundi gani kwa upande wa kimila huu?
Kwa upande wa kimila, Mheshimiwa Lowassa alikuwa ni Laigwanani. Alikuwa ndio mkuu wa Malaigwanani wa Kimaasai. Kwa hiyo nafikiri kama serikali itatoa nafasi, Malaigwanani wanaweza wakamzika kwa sababu ni Laigwanani mwenzao. Na amefanya kazi kubwa sana, kwanza kuwaunganisha Wamasai, lakini pia kuna sehemu ambazo juhudi zake zimefanya zirudi, kama sehemu ambao wanaita Endonyo Modwa, kuna sehemu ambao wanaita Elerai. Yaani yeye baada ya kuwa waziri mkuu alipambana mpaka zile eneo zikarudishwa, ambao Wamasai walikuwa wanafanyia mambo yao ya kimila.
Sawa, tunafahamu kwa upande wa kidini pia kwa ndugu zetu wa Wakristo, hata wanawake pia huwa wanahudhuria makaburini, na kwa upande wa Waislamu ni wanaume pekee ndio ambao wanahudhuria makaburini wakati wa mazishi. Pengine kwa upande nyie wa Kimasai, pengine mwanamke anaruhusiwa kwenda kaburini wakati wa mazishi?
Kwa upande wetu wanawake wanaruhusiwa kwenda kaburini, ila hawaruhusiwi kushika labda beleshi kuzika na kuchimba, lakini kwenda kaburini wanaruhusiwa kwenda.
Okay. Sasa kwa upande wa mzee Lowassa, hayati Lowassa, yeye ni Laigwanani, na mmesema kwamba yani mnapotaka kumzika Laigwanani huwa mnafuata taratibu gani?
Mfano kama mimi ni tofauti na mtu mwingine. Mfano Laigwanani, mi kuzikwa nazikwa tu kawaida. Kama mi ni Mkristo nitazikwa kawaida, kama labda mi ni mpagani watanipaka hiyo mafuta, watachinja dume ya kuzika, ndio hivyo watoto wangu watanipaka mafuta, watakupeleka kaburini. Lakini sasa Laigwanani yeye ni tofauti na mimi kwa sababu yule watamzikia ile heshima zake zote za mwisho.
Kwa hiyo tofauti ya mtu wa kawaida na Laigwanani tofauti ni nini kwenye mazishi?
Tofauti ya kwanza, tofauti yake ni sawa na kiongozi jinsi anavyozikwa kiserikali. Kwa mfano, yani ni sawa wale ni tunasema machifu. Kwa hiyo tofauti yake ni hiyo, kwanza kubebwa na Malaigwanani wenzake ni sawa na mtu anapobebwa na jeshi kupelekwa wapi? Makaburini. Kwa hiyo tofauti yake ni kwa mfano kwa mtu mwingine anabebwa na raia. Sasa kwenye lile jeneza haruhusiwi mtu mwingine kushika zaidi ya Malaigwanani wenzake.